Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Okay.
Yeah.
Kuna hicho kitendo cha kumpa mchungaji kama alivyodai. Walimpa pesa mchungaji. Mchungaji alipokea.
Zote. Alipokea by the way.
Sawa. Tutofautishie sasa hapo. Hivi unaamini nini katika mchungaji kupokea zile pesa na wale majambazi kama ulivyodai hapo kuchukua pesa na kumpa mchungaji na pesa mchungaji akazipokea? Alafu pia wakaziita kwamba wamezitoa nini?
Sadaka.
Sadaka.
Sadaka. Tutofautishie sasa hapo.
Cha kwanza mchungaji amehusika kwenye wizi.
Ah, we.
Hapo amehusika kwenye wizi kwa sababu wale watu walichukuliwa hela zao kwa kutishiwa.
Na yeye akiwa anawaona.
Unaelewa vizuri? Na yeye akiwa anashuhudia.
Akiwa anaona, yeah.
Unaelewa vizuri? Na yeye tena zile hela ambazo zimechukuliwa kwa design hiyo akazipokea. Tayari na amehusika kwenye wizi.
Okay. Turudi kwenye talanta ili kumalizia malizia. Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi
Nina nyimbo kama 7 hivi.
ambazo umezifanya wewe binafsi, huna collaboration?
Yeah. Collaboration nayo moja.
Moja tu. Na nyimbo ambazo ni za kwako. Okay. Unazimanage vipi sasa hizi nyimbo zako wewe kama wewe?
Ya, kusema kweli kama mimi kuna mipango ambayo bado haijakaa poa kutokana na uchumi, umeona. Kwa hiyo hali ya hewa haijakaa poa. Kwa hiyo kuna nyimbo zingine ambazo nazifanya lakini nazihifadhi kutokana na mfuko haujakaa poa, umeona.
Maisha yakikubali.
Kwa hiyo nasubiria kwamba siku nitakayokuwa nije nikiwa poa, hizi nyimbo naziachia kama EP fulani.
Okay. Ni jambo, ni idea pia kwa sababu bado
Yeah.
Hapo
unajichanga.
Ndio.
Mwisho wa siku kuna namna inabidi tufanye chochote ni
ina maana hapo video bado hujatoa hata moja.
Bado.
bado. Okay. Wewe ni wakiita wanakwaya wa kanisa na wewe unaweza ukatoka?
Ndio, kwa sababu nina kwaya fulani ambayo naimba huko kwenye kwaya.
Unaendesha.
Ndio hapo, lakini kwenye nyimbo zako umeamua unazifanya binafsi na kwaya imebariki kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Okay. Sawa. Unafanya kazi peke yako au kuna mtu ambaye unatamani ungekuwa naye ili mfanye wote ili muondoke kwa pamoja?
Ya, kuna watu natamani kuwa nao lakini kutokana na naweza nikasema kwamba ule ukaribu sina. Umeona? Kwa hiyo najikuta nafanya mwenyewe. Yeah.
Akitokea msanii kama Nyago kwa mfano anataka collaboration na wewe, utakuwa tayari?
Inatokana na wimbo wake unasema nini. Unajua mimi ninachokiamini kwamba tunachokitaka kukinanili sio dini. Umeona? Kwa sababu kila mtu ana Mungu kabisa na anamjua. Umeona? Hata Nyago pale ukimuuliza Mwenyezi Mungu wewe unamjua mwenyewe, anakuambia mwana mimi namjua. Umeona? Kwa hiyo yeye na yeye pale ana imani yake tayari ambayo yeye. Sasa natokana huo wimbo unaelezea nini? Kwa sababu siwezi nikakaa pale, umeona, nikaelezea wimbo labda namsifia mdada fulani. Siwezi, umeona? Lakini wewe wimbo umekuja na idea gani?
Yeah. Yeah.
Ndio tunachokifanya sisi. Kwa sababu kama ni wimbo wa kutoa utukufu kwa Mwenyezi Mungu, naweza nikafanya na mtu yoyote.
Hata kama ni msanii wa nyimbo hizi za
Nyimbo
Kabisa
kwetu
flavor.
kabisa.
ali. Okay. Na wewe unaweza ukamhitaji msanii ambaye anafanya huku ili ufanye naye nyimbo hata moja. Kwamba kuna namna nikimsikiza Fire namuona akisema je ni nani, anaweza kakaa.
Ya, inawezekana.
Nani wewe sasa ambaye wewe unatamani labda yes, huyu hapa nikifanya naye ngoma inakuwa ni yenyewe.
Ya, kuna jamaa fulani hivi anaitwa kama Swaga hivi. Jamaa anakuwaga namfuatiliaga sana. Sometimes tunakutanaga studio, umeona? Kwa maana nikimsikiliza japokuwa tatizo lugha anayoongea sasa tunakuwa tofauti. Umeona? Lakini ule uimbaji wake nakuwaga naupenda sana. Unajua kuna mtu ambao unaweza kumsikiliza, huyu mtu mbona yuko vizuri, umeona? Hata ukarimu wake unaweza mkutana studio, yani hakuoneshi kama mimi yani lakini kuna watu wengine mkikutana studio, umeona mwanangu, yani anaona nyinyi wote ambao mmewakuta hapo nyinyi watu vipi? Umeona? Kwa sababu kuna msela fulani nakumbuka, simjui jina, nimekutana naye studio. Sasa kukuta nipo natengeneza beat. Nilivyokuwa natengeneza beat, akasema, hivi wewe umekuja kutungia hapa au? Oya, si tuna kazi zetu. Nikafikiria huyu mwamba sasa hapa nipo nafanya ni sio kazi. Umeona? Nikamwambia bwana, subiri nimalizie, afu nikimalizia sitaingia au nikuache wewe ufanye mambo yako, mimi nitakuja nimalizie baadaye. Eti mwanangu wewe fanya tu, waisha. Umeona? Wakati anajua na yeye kile ninachokifanya mimi na yeye anaweza kukifanya, kwa sababu unajua mtu akikwambia kwamba fanya hichi, fanya hichi kwa haraka, unaweza kufanya kitu ambacho sio.
Sio, yeah.
Umeona? Na pale yeye pale alipo wapo waliomtangulia pale. Umeona kuwepo pale. Kwa hiyo yeye ikifika stage na wewe mfanyie alichokifanyia mwenzie, sometimes nakuwa sio kizuri.
Sio kizuri.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ipo tu.
Na kuna hii hapa, ngoja na mimi niichukue kutoka kwake. Unafanya kwaya. Ni kwaya au gospel?
Na mimi nafanya gospel.
Gospel, sawa. Unafanya gospel, kama ulivyodai kwamba hapa hujampata mdhamini au meneja.
Ndio.
Sawa. Pengine unaweza ukatamani kumpata meneja akikumeneji. Unataka ujulikane, aidha unataka kazi zako ziende tu.
Mimi kitu ninachokitaka kama nilivyosema mwanzo. Nataka yani au ujumbe wangu mimi ndio ujulikane kuzidi mimi. Unaona vizuri?
Watu wasikie kile unachowaambia.
Kile ninachokiongea au kile ninachokitaka watu kwenye publish wakielewe, basi waelewe kile kitu ambacho ninachokisema, sio mimi.
Israeli unampata?
Namjua.
Unamjua. Hivi twende kwa Israeli. Israeli unavyomuona pale, nadhani umemjua kutokana na anachokiimba.
Ndio.
Aha. Ile hali alionayo Israeli ni maarufu, aidha anajua tu kuimba?
Ashakuwa maarufu tayari.
Ashakuwa maarufu. Ile hali wewe huwezi ukapenda kutokea na wewe uwe kama vile alivyo yeye.
Kiubinadamu hakuna binadamu anaweza kukataa.
Na basi.
Kumbe wanataka kutrendi tu.
Tuendelee. Kumbe tuendelee.
Wanataka kutrendi.
Unajua nini? Kiubinadamu sisi ni binadamu bwana.
Yeah.
Umeona? Afu kwenye hii kazi, kwenye kipaji chako ndo kuna kipawa chako.
Kweli.
Naelewa vizuri. Kwenye kipaji changu kuna mkate ambao unategemea kwenye kipaji changu.
Yeah, kweli.
Kuna kamkate
Kwa hiyo
Na unajua mimi kuna sentensi fulani nilikuwa sielewi kutoka kwako.
kamejificha hapo kati.
Pale ambapo unasema kwamba unataka unachokiongea watu ndo wakisikie, lakini sio zaidi yako.
Watu ndo wakisikilize zaidi ya wanavyo.
Lakini tu ndio maana nilikuwa nataka nijue sawa nini ni nini. Kwa sababu wengi sana kila mmoja anafanya kazi, na hata ukimpata huyo manager lazima wategemea kwamba nifanye kazi, kuna kazi, kuna mahali hizo kazi zitaenda. Na ili kazi ziende lazima support inatakiwa.
Yeah, kweli. Support ipatikane,
Ndio.
Na ili support inatakiwa, hiyo support si support siku zote.
ya.
Ifike stage kuna namna, yani nikipita mahali ule mtumishi
Kuna namna sasa, Oya.
Wewe si mwana.
yule pale, tukimchukua nani, good nani, good luck.
Amepita baba. Good luck, yeah.
Good luck.
Yeah.
Ule mshikaji ameitwa na mchungaji mkubwa ambaye alimpa gari.
Jodevia alimuita, alimzawadia gari ya.
Nimeona.
Okay.
Hivi unaweza ukasema kwamba ilikuwa ni nia yake kuwa maarufu?
Ni kajina tu kale kajitokeza.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Kwa sababu umaarufu pale ndo umemsababishia.
Tukienda ni mimi nikifuatilia na nili historia ya Good Luck
Mm.
kabla ya ile tukio kufanyika. Umeona?
Mm.
Watu kwanza walielewa alichokiimba yeye.
Ndio.
Yeah, kweli.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Kile alichokiimba yeye, wale watu wakasema, sasa aliyeimba hichi kitu ni nani? Unaelewa vizuri? Ndio maana nimesema kwamba mimi nataka ninachokiimba kwanza kisikike kule.
Mm.
Alafu na maana kikishasikika kule, wale watu
Mm.
Mm.
watakuwepo na ile hamu kusema, sasa aliyeimba hichi kitu ni nani?
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Yeye kile kitu alichokiimba yeye kilianza kujulikana kule, watu wakakisikia. Sasa akawa na ile shauku ya kusema kwamba tunatakiwa huyu mtu tufanyeje?
Tumjue.
Umeona, ndio ikatokea action kama ile pale. Yeah.
Magufuli alimjua sana kitambo, lakini hamna nyimbo ambayo iliwahi kumkosha kama huwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
Mwenye kinywa.
Kinywa.
Ilibidi amtake.
Okay, tuliweke hili sawa.
Good luck.
Natamani kujua wewe kwa upande wako. Sawa, nasikia kuchangamka.
Niko na ubaya.
Niko na ubaya kitu fulani.
Hapo. Yeah.
Binafsi yako, hii ni kwaya? Kwa upande wako.
Hiyo ni Bongo Flava.
Bongo.
Sio kwaya.
Sio kwaya.
Kwa nini sasa? Na kuna ujumbe ambao upo ndani yake ambao kuna namna unahimiza ya.
Umekaa kama kwaya.
Yeah. Unajua kitu kimoja ni unajua ujumbe, umeona, au kitu chochote ukitaka ukiongea watu wakisikilize. Umeona? Lazima kuwekea mapambo. Na fulani. Hiyo ni design ambayo ameitumia yeye. Umeona? Ilimradi na yule mtu ambaye hafuatiliagi vitu vya makwaya makwaya au vitu vya uinjilisti, umeona? Huu mdundo mbona unaendana na Kwa ngoja ni usikilize, umeona?
Flavor.
Kuna wengine ile sasa kusema ngoja nisikilize huu mdundo mbona unaendana na hichi kitu. Utajikuta umesikiliza kile kilichoongelewa mle pale. Yeye alitumia hiyo melodi ilimradi tu hata kama uingii kanisani. Ukisikia niko na ubaya, mbona imekaa hiyo?
Unacheka. Lakini mimi nadhani kwamba ameitumia kama ni history ya maisha yake.
Kuna namna.
Kwa sababu before alikuwa hivyo na alikuwa mwimba muziki flavor.
Umeona?
Kwa hiyo akatumia kama historia. Hivi tu imagine sasa unapofika kanisani ukaitoe ile nasikiaga ni hutuba sijui hutuba sijui nini ile.
Mahubiri yani.
Kuna hotuba.
Ndo hutuba yani ya maisha yako bana, mimi nilikuwa na maisha haya hapa zamani. Hivi kweli aloitoa yule mtu aliyopo kanisani na huyo, hivi unafikiri kwamba visiseme viwekwe kwa pamoja, historia yake isipokuwa kali? Kwa sababu sikusikia kitu ambacho kilisikitisha kwamba nilikuwa naishi kwa mama mmoja alinitesa.
Na alinitelekeza.
Unajua mtu akisikia hicho kitu lazima feeling inamuingia na huyo baba tukisikia story yake hiyo gongo, yani hii ni ibada, unaona, lakini inatamanika isikilike mpaka sasa hivi ikipigwa tunaenda nayo.
Yeah. Ndio.
Hebu niambie sasa.
Anyway, ngoja kwanza before hem tusikilize naye.
Umesikia?
Nasikia.
We.
Wanasema sipigani mwenyewe na mwachia Yesu apigane.
Ndio.
Hii na yenyewe vipi? Na yenyewe ni kwaya?
Hiyo hapo ni huo ujumbe ambao aliimba mwapo.
Okay.
Umeona? Na waimbaji wengi wanachokitaka ni ule ujumbe. Umeona? Mtu anaweza akaimba wimbo hajagusia Biblia hata sehemu hata hii.
Hata moja.
Umeona? Lakini akaongelea uhalisia wa vitu ambavyo vinafanyika. Umeona? Ina maana wewe kupitia ule uhalisia, na kwa sababu kila mtu ili aelewe kitu, umeona? Lazima kile kitu kimekuja kina kitu fulani ambacho yeye tayari anacho. Naelewa vizuri. Kwa mfano Mungu hawezi kusema kwamba mimi nilipofiwa watu walinitenga. Umeona? Afu hujafiwa hujui machungu ya kufiwa. Hicho kitu hata ukikisikia yani kinapita tu.
Kinapita.
Yaani uelewi kitu. Umeona? Lakini yule mtu ambaye aliwahi kufiwa akisikia ile shairi, Umeona? Lazima ataelewa. Umeona? Na hilo shairi halipo kwenye Biblia, umeona? Lakini tu kwa sababu ni kitu ambacho kilenga uhalisia kwake, lazima atakielewa kile kitu. Na hao watu wanachokimaanisha ni kwamba umeona? Unajua sisi kwa Yesu kuna kila kitu.
Kuna mpaka taarabu jamani, acha kabisa.
Kuna kila kitu.
Mpaka singeli zipo, umeona? Mpaka singeli zipo. Sema tu kuna imani za watu fulani ambazo wakisikia umeimba taarabu, umeona? Wanaelewa kwamba unataka kukimaanisha kile kilichoimbwa au uanzilishi wa taarabu ni kitu gani, umeona? Sasa huyu mpaka anaimba taarabu hajui taarabu ni kianzisha taarabu kimetokana na hivi na hivi na hivi, umeona? Lakini hataki kuelewa kwamba huyu mtu anataka kumaanisha hichi kitu fulani. Umeona? Ukienda kuangalia waimbaji wengi, unaweza kukuta kwenye wimbo wa kwake amegusia maandiko mara hii, lakini alichokiimba, umeona, ni uhalisia tu.
Moja tu. Okay.
Umeona? Kuna wimbo nilisikia upo na wimba wa Clement, umeona?
Paul Clement, yeah.
Unakuta alichokiimba ni uhalisia tu. Sio kama ni maandiko. Umeona? Ni uhalisia wa vitu ambavyo tunaishi navyo kabisa.
Tunaishi navyo, yeah. Okay. Kwa kumalizia malizia sasa, tunawasaidia vipi hawa vijana wa hovyo sasa? Akina hawa.
Ya, unajua kitu ambacho tunachotakiwa kuna nini ni kujenga ukaribu nao kwanza.
Okay.
Unaona vizuri. Haijalishi wapo mazingira gani au wanafanya vitu gani, lakini ukaribu wetu na wao unaweza kuwatengenezea vitu fulani. Kwa sababu zile saikolojia zao tukiwa mbali nao lazima ndo tunaongeza ule kule kujitenga kule. Umeona? Lakini tukiwa karibu sasa, mbona vipi? Mbona tofauti lakini tupo closer sana. Umeona? Wataenda kuangalia sasa mwamba vipi? Mbona anafanya hichi kitu fulani? Na maana kumshawishi mtu, huwezi kumshawishi mtu ambao uko kwenye mita 50. Umeona? Lazima utakuwepo karibu. Na ndio maana hiyo mbinu shetani anaipitiaga sana. Umeona? Shetani hawezi akakushawishi ukiwa hapa, mwingine yuko kule. Lazima mtoto atamsogeza hapa. Umeona? Kisha msogeza hapa, ataanza kuambia hivi hichi kikombe unachokiona, si unaona hapa ni chekundu hapa. Afu kweli ngoja niguse niangalie. Unaona? Kwa kile kitu ambacho kipo karibu.
Karibu.
Unaona vizuri. Kwa hiyo tukijenga ukaribu na wale watu, umeona? Lazima tu tutakuwa close kutokana na ile emotion ambayo watakayosikia karibu, tukiwa karibu. Unaona vizuri? Ndio itasababisha watu waelewe tunachokisema ni kitu gani.
Okay. Kwa kumalizia malizia sasa, una chochote cha kuwaambia ambao wanatutazama muda huu?
Cha kwanza ni washukuru kwanza kwa muda wao. Na kitu ambacho naweza nikakisema zaidi ni kwamba tuishi kwa kumtegemea mtu mmoja tu. Unaelewa vizuri? Wewe mwenyewe. Yaani unatakiwa uishi kwa kujitegemea wewe mwenyewe. Na maana kwamba ukishajijua mimi najitegemea mimi mwenyewe, simtegemee huyu hapa. Na anayeniongoza na aliyenipa chochote hichi ambacho ninakiona ninacho hapa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itabidi muombe Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Kwa sababu kuna kitu ambacho nishakiona watu wanasema kwamba Mungu anamsaidia yule mtu ambaye amefanyaje? Ambaye na yeye anaonyesha na shughuli fulani ya kufanya kitu fulani, umeona? Ambacho kitu ambacho mimi sikubaliani nacho. Kwa sababu sisi tupo, kila kitu ambacho unacho. Hakuna mtu ambaye anaweza kitu bila Mwenyezi Mungu, kwa sababu macho tumepewa. Unaelewa vizuri? Masikio, mdomo, kila kitu ambacho tunacho na mpaka akili tumepewa bure. Unaona vizuri? Kwa hiyo ukisema kwamba mimi kwanza nifanye afu Mungu baadaye. Mungu akisema ni kitu kidogo tu kwamba naomba nichukue mkono wangu. Unaona vizuri? Kama ni kazi ya kuandika kwenye mashine huwezi kuandika tena. Na akisema ni hata pa anaweza kasema, unashangaa kiti kinavunjika tu mkono.
Bado kuna mtu asisemi kwanza. Simuumize.
Haya ni mfano.
Asubiri kwanza.
Umeona? Ni mfano. Umeona? Lakini inaweza katokea hivyo. Unaweza kusema kwamba mimi nikiangalia tu hivi, naelewa kila kitu. Mungu anakuja anakutia tu upofu.
Okay.
Unaona? Hizo fikira zako na hizo akili zako hizo kusaidia kitu chochote. Kutokana na yeye amechukua kile anachokitaka, kwa sababu si umepewa bure. Ina maana kwanza ujue wewe ulipo, hapo ulipo, kila kitu umepewa bure, sio akili yako.
Ya kweli.
Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa tumtegemee
Mungu.
Mungu peke yake.
Yeah.
Tuna ka challenge ketu hapa. Nataka nikupe andiko afu niambie ipo kwenye kitabu gani.
Haya.
Okay. Inasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uwezo wake. Hii ni andiko gani na ipo kwenye kitabu gani?
Na imani ipo kwenye Zaburi.
Zaburi ngapi ngapi?
Kwenye 100 huko. Kama sijakosea.
Zaburi 100. Hivi ni andiko gani fupi kuliko zote kwenye Biblia?
Zaburi fupi. Nani andiko fupi?
Fupi, yani ile fupi kuliko zote.
Hicho kitu sijawahi kufuatilia.
Alex, kuna chochote labda before tuja sign out because tunaondoka hivi?
Niseme naitwa Mamen Chuma. Alex Ali 26. Niseme tu nawashukuru watazamaji toka waanze kutuangalia kuanzia pale mwanzo tulikuwa na mchungaji ambaye kweli tumemsikia, japokuwa anakuambia ukitaka uelewe sana kunatakiwa uwe mbishi. Kwa hiyo na mimi niko naye japokuwa nimetumika kama mtoto mbaya. Niseme asante tu kwa yule ambaye amesha subscribe channel yetu ya KASACO TV. Make sure kwamba akisha subscribe a comment. Tuko na wachungaji afu tuna vitu tofauti tofauti. Hakikisha na comment pale chini tujue nini tunafanya na tujue nini tusifanye.
Nini tuachane nacho by the way.
Yaani bana, ukisha comment kila tukiposti unakuwa wa kwanza. Kila tukiposti.
Kila tukipost.
Unakuwa wa kwanza kupata update nzima za KASACO. Niseme tu asante kwao.
Okay. Mimi ni the most handsome boy presenter official Roykan _255. Mimi ni crush wa dadako. Kuna mzee wangu mmoja ananitaga crush wa dadangu. Tulikuwa na mchungaji leo in the building. Imekuwa pleasure sana kuwa na yeye kwa sababu kuna vitu ambavyo binafsi yangu mimi nilikuwa sivijui, kama kuna kijana ambaye anaweza akawa mtumishi kama huyu.
Kweli.
Yaani familia nzima Waislamu afu wewe ndio kama Mkristo.
Unaona? Afu yani tena ni shujaa.
Afu amebatizwa ujue.
Ni shujaa kwa sababu ameondoka na wawili.
Umeona?
Wawili mzee.
Ameondoka. Kaondoka na bi mkubwa.
Wawili. Mkubwa na brother.
Imekuwa pleasure sana. Tuombe pia kama kuna chochote usisite kutujuza ili tuwajulishe watu pia. Pia tunaomba kama tukikuhitaji tunaomba utokee tena kama hivi.
Yeah.
Mimi ni the most handsome boy presenter, hapa inaitwa KASACO TV. Tuna sign out kama hivi. Tukutane another episode, lakini pia mimi nakumbusha tu kuna swala la movie ambalo lipo.
Lipo baba.
Back in the days, nafikiri Inaanza Jumapili, yes.
Inaanza Jumapili? Jumapili.
Kwa hivyo watu kaeni chonjo any Sunday mida fulani vya saa 3 hivi kuna movie ambayo itakuwa inawekwa pale kati na nini na vitu kaa hizo, and then tunakaa kaa watu ama nini, tuna sign out kama hivi. Lakini mchungaji, mimi tuombe bana, hem tupe basi hata ya kapela ili tuondoke nayo, hamna namna. Tupe ya kapela.
Tuishi nayo.
Yeah.
Sema yeah, twende nayo.
Okay. Mungu unaweza, ukitaka unanipa kwa muda sahihi, nikiwa na njaa na shiba. Hawakujua kwamba palipo ulema ukanipa wako mwendo. Hawajui kwamba pole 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 ndiyo wangu mimi mwendo. Yeah.
KASACO TV, we make it happen.